Nakuru hoye! Nakuru hoye! Wengine wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia mambo ya chuki, wanataka kutuuzia mambo ya fitina. Mimi nimeambia hawa majamaa, mambo hiyo ya chuki na fitina na ukabila hatutaki. Kwanza watu wa Nakuru wanaishi kama ndugu moja. Watu wa jamii zote za Kenya wanaishi hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Mnataka mtu akuja atuchochee ukabila, atuletee chuki na fitina? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tafadhali jameni, nawaomba kwa heshima ya kwamba concentration yetu iwe ni kupanga ajira, kupanga kazi, kupanga maendeleo. Na kama hawa jamaa wengine wako na ajenda mbadala, wakuje waeleze wananchi wa Nakuru, wakuje waeleze wananchi wa Kenya. Ama namna gani? Si wakuje watueleze? Lakini hawa watu, wacha niwaambie, hawa watu hawana ajenda bwana. Barabara hawajui, stima hawajui, mambo ya kujenga barabara hawajui, chochote hawajui. Watakuja hapa Nakuru. Mimi nawaambia watakuja. Na wakikuja hapa Nakuru mambo yao itakuwa tatu. Mambo ngapi? Wale majamaa wa ukabila, wale wa fitina, wale wa chuki, watakuja hapa na mambo yao itakuwa tatu. Watakuja kuwaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema. Ni watu mafala sana. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wewe mtu ya Nakuru. Sasa ati mtu akuja akuambie one term Kasongo must go, ati hiyo ni sera? Hiyo ni sera ama ni ujinga? Si ni pumbavu? Sasa niwaulize watu wa Nakuru, wale majamaa nimewasikiza sana na nilishawaambia, niliwaambia nyinyi, hii one term Kasongo hii na hii sijui mnasema must go, hii haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele. Wakenya ni watu wamemakinika. Wakenya ni watu wako na akili, wanataka kusikia wewe utafanya nini, mpango yako ya barabara ni gani, mpango yako ya kilimo ni gani, mpango yako na afya ni gani, mpango yako ya kubadilisha Kenya ni gani. Kasongo one term must go, hiyo haiwezi kukusaidia. Si niliwaambia? Si niliwaambia watachelewa? Sasa si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja? Walipata hata moja? Kutoka Mbeere kwenda kule Magarini, kwenda kule Malava, kwenda kule Banisa, kwenda Baringo, kwenda mpaka Kasipul, mpaka kule Unguja, hakuna hata kiti moja walipata, kwa sababu ni watu hawana sera. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, aha, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema. Nyinyi mnanielewa mapema? Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, ndugu zangu, wacha mimi niwaulize sasa, niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, mtu ajenda hana, maono hana, sera hana, mpango hana, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Wale majamaa wa ukabila na chuki na fitina tuachane na wao? Ama mnasemaje? Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa yani Ala, kumbe mnawajua. Yaani kumbe mnawajua wale majamaa, mnawajua wale watu wa fitina na ukabila na chuki, mnawajua. Ati mumesema ajenda na mpango na maono na sera na akili. Salala. Inaonekana mambo ya hawa jamaa imeumana. Harambee! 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 Nakuru mnasemaje? Ati Nakuru mnasemaje? Ati Nakuru mnasemaje? Hebu nione kwa mikono watu wa Nakuru. Hey, na kazi sio? Sasa sikizeni my friends. Si ndio? Si unajua walikuwa naongea mambo mingi. Si jana kulikuwa na D-Day. Si tuliwaosha kuwaosha. Na bado mambo bado. Hiyo ni mapema, mambo bado. Hao watu tutawaonyesha kivumbi watashangaa. Wanatubeba ufala sana. Wacha niulize hapa, niko na viongozi wenzangu. Barabara ambayo tunajenga ile local content kawaida kwa sheria ni 40%, lakini kwa hii barabara tumesema local content ikuwe 60%, ndio watu wa Kenya wapate faida zaidi kwa ujenzi wa hii barabara.
Iko live. Wanaweza tuma kwa mashini yao direct. Si ni nini? Live view.
Na vile vile nimesema kutoka pale Kungste mpaka Eveready tutaweka barabara ya ghorofa ya juu ambayo itapita hapa Nakuru, tuhakikishe ya kwamba watu wa Nakuru wasisumbuliwe na ile magari inapita, ili tuweze kuondoa msongamano wa magari hapa Nakuru County. Nakuru hoye! Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione tuendelee, tuendelee. Basi mimi Nakuru wacha tusalimie.
Nakuru, God is good. Mumefurahia Mheshimiwa William Ruto.
Watu wa Nakuru, tumesikia kazi iko. Mtukufu Rais, tumefurahi sana.
Haya, kuna maneno. Okay, yes, mheshimiwa.
Watu wa Nakuru hamjambo, asanteni sana, asanteni.
Haya, tunafurahia rais kwa mambo ya barabara, mambo ya masoko na mambo ya stadium. So rais na gavana wetu nasema asante, maendeleo.
Kwa barabara ya Rironi mpaka Mau Summit, na nataka niunge mkono jambo ambalo Women Rep Liza Chelule amesema ya barabara ya Kapkures kwenda
Haja si sana umpate.
Nakuru hamjambo. Mheshimiwa Rais, karibu sana Nakuru County. Ni area ambayo tunapenda amani. Mimi naitwa Mheshimiwa Kirui kutoka Barutu. Karibu sana. Asante.
No roya uria roba. No roya.
Nakuru oye!
Icio no roya.
Hey! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Nakuru.
Bwana Lee Kinyanjui, waziri wangu.
Nakuru oye! Mdosi, rais wetu, tunashukuru sana wewe kuwa hapa. Maneno inaendelea na pia soko tumeambiwa kupitia kwa gavana wetu tutapata soko kule Ronda. Karibu sana wewe, chapa kazi, Mungu ako pamoja na wewe. Asante, thank you.